Next is the Right Honorable Raila Odinga with his
Miezi 2 tangu muungano wa CORD kuanza kukusanya sahihi zinazohitajika katika kura ya maamuzi,
Sahihi tuko nazo zimezidia milioni 3.
shughuli ya kuthibitisha uhalali wa waliojiandikisha unaendelea kabla ya kuwasilisha sahihi hizo kwa tume ya uchaguzi.
Kama mwisho wa mwaka hivi ama kuangazia mwaka ujao.
CORD inasema kuwa haina nia ya kusitisha ukusanyaji wa sahihi licha ya kutimiza mahitaji ya kikatiba. Je, inahusiana na kutaka kujipima nguvu kabla ya uchaguzi?
Si kujipima la, lakini huwezi kawa mtu akuomba kwamba nataka kuonesha na kuunga mkono, nipe kitabu nikutilia sahihi, na ukamkataa. Sasa sisi kazi yetu kama juhudi yetu, kama kuna mtu yoyote ambao bado ataka kutia sahihi, kitabu kitakuwa tayari.
Swala ibuka likiwa ni je, Wakenya watakwenda lini kwenye debe?
Hakuna tarehe ambao tunaweza kusema kwa sasa ambayo ndio itakuwa tarehe ya referendum. Hakuna mtu ataweza sema kama tukienda IEBC hiyo kazi itafanyika katika mwezi mmoja ama katika miezi 3, ama yakienda bunge za kaunti kwamba yatafanyika katika mwezi mmoja, miezi 3. Kwa hivyo kwa sasa ni vigumu kusema, lakini tunatazamia labda katika muda wa mwaka mmoja kutoka kuanza na tarehe ile tutapeleka sahihi kwa tume la uchaguzi.
Ikiarifiwa kuwa kura ya maamuzi kuhusu katiba iliyofanyika mwaka 2005 ilitoa nafasi kwa vuguvugu la chungwa kuzaa chama cha ODM kilichopata ufuasi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2007. Wadadisi wanaona kana kwamba CORD inataka kutumia Okoa Kenya kunoa makali yake kwenye uchaguzi wa mwaka 2017. CORD inaendelea kuzungumza na makundi mbalimbali ambayo yanawasilisha masuala mengine yanayotaka yashughulikiwe.
Some of them might also find their ways into the manifestos of political parties in the elections as we go. So there's a lot of benefit in people continuing to air their views on these matters.
Ni masuala matano yatakayohusishwa katika kura hii. La kwanza likiwa swala la ugatuzi, ambapo kinataka mgao wa fedha kwa kaunti uongezwe hadi asilimia 45 ya ushuru uliokusanywa. Asilimia 5 ya pesa hizo ziwe kwenye hazina ya wodi. Swala lingine likiwa ni majukumu ya Tume ya Kitaifa kuhusu Ardhi, ambapo anashinikiza usimamizi wa ardhi ya umma na za kijamii ziachiwe tume hiyo. Wakisisitiza kuwa uhuru wa tume ya uchaguzi unategemea uteuzi wa makamishna wa IEBC, CORD inataka makamishna wawe ni wateule wa vyama vya kisiasa. CORD pia inataka kuhakikisha kuwa jamii zilizotengwa zimepata asilimia 30 ya nafasi za kazi serikalini na kwa uteuzi wa majaji hauingiliani na majukumu ya rais. Je, wananchi watajibu maswali mangapi?
Swali litakuwa moja, sababu haya mambo yote yatakuwa katika one draft bill, na hiyo draft bill ndio itapelekewa wananchi wakiulizwa swali moja kwamba unakubali hii draft bill ama unaikataa.
Kwa sasa uchumba wa Okoa Kenya na Pesa Mashinani unayumba. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.